Kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nionyeshe hapa. Jamani, si mmeona haya ni matandazo. Kwanza mimi nawapongeza kitendo cha kuweka matandazo kwenye bustani. Kwa sababu tunafahamu sasa duniani kote kuna kitu kinaitwa climate change au mabadiliko ya tabia ya nchi. Zamani tulikuwa tunaweza kupredict kwamba huu ni mwezi fulani tutakuwa na mvua, si ndio? Lakini sasa hizi imekuwa ngumu, majira yamebadilika. Kipindi cha mvua unashangaa mvua hamna, jua inawaka kali. Kinachokuja kutokea ni nini? Mnafahamu kwamba kwenye udongo kuna wadudu ambao ni marafiki kwa mimea, sio? Au na kwa ardhi pia. Wale wadudu jua likiwaka kali linawamaliza, sio? Lakini kitu pekee cha kuweza kuwatunza hao wadudu ni nini? Hao wadudu wanakaa maeneo ambayo kuna udongo upo namna hii, si ndio? Udongo ambao unakuwa black, udongo ambao unakuwa nini? Una unyevu. Lakini bila kuweka matandazo huwezi kupata hicho kitu. Utapata kitu kama hichi hapa. Hapa jua likihiti hapa, kinachokuja kutokea nini? Wale wadudu huwezi kuwapata, unawapoteza, wanakufa. Kwa kazi ya haya matandazo yatasaidia kutunza unyevu ili mboga yako iweze kufanya vizuri. Pia itakupunguzia gharama ya maji. Yale maji ambayo umeweka saizi hata jioni huenda yakafika vizuri tu, kutokana kwamba jua ni kali, kwa sababu ya matandazo maji hayatafanya nini? Si mnafahamu kuna kitu kinaitwa evaporation. Maji yanaondoka jua likihit chini, lakini ukiweka matandazo kwa yale maji yatafanya nini? Yatakuwepo. Kwa hiyo tunasema hii ni kitu mojawapo cha kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kuweka matandazo, lakini kuangalia mfumo mzuri wa umwagiliaji ambao ndio nini? Drip irrigation. Tunafahamu kwenye irrigation tuna mifumo mingi. Kuna ile overhead, unaweza kuja kuweka hivi juu maji. Tunafahamu zina madhara yake pia yapo. Utatumia maji mengi, lakini kwa hapa ina maana unaenda kwenye kila mboga moja moja, sio? Unaiwekea maji hivi. Kwamba utapoteza muda, utatumia maji mengi, afu sio salama kwa ardhi yako. Kitachokuja kutokea, utaiweka soil itakuwa compacted. Unapopiga maji hivi chini na afu hujaweka matandazo, kinachokuja kutokea unaigandamiza udongo. Gandamiza udongo, tunafahamu mmea unahitaji hewa pia, si ndio? Lakini percolation ya zile roots, kwa hiyo inahitaji soil iwe loose. Kinachokuja kutokea kama kukiwa kuna compaction, kinachokuja kutokea ni nini? Mizizi haitapita vizuri. Kwa hiyo ndio hapo mnasemaga kuna kitu kinaitwa waterlogging, sio? Waterlogging, maji hayawezi kufanya nini? Erosion, udongo wote unatoka. Lakini drip irrigation, udongo utabaki pale pale na maji yataenda taratibu. Exact place kwenye plant ndio maji yatafanya nini? Yataenda. Tumeweka hapa shuleni, tunaamini mtafanya kwa vitendo. Mtafanya kwa vitendo na nyinyi ndio tunawategemea muweze kuibadilisha dunia na nchi kwa ujumla. Tusipo hapa nyinyi elimu, huko nyumbani hamna kitu ataweza. Kwa wewe ndio mkombozi wa familia yako. Hakikisha hii elimu unayoipata hapa uende kwa wazazi. Kwa sababu tunaamini utajiri namba moja tumesema ni afya ya nini? Afya yako. Kwa sababu hata kama una pesa lakini usipokuwa na afya, pesa haikusaidii kitu, ndio? Kuhakikisha unakula kitu nini? Hii elimu tuliyotoa hapa tunaamini sasa hizi utakuwa unafahamu kwamba mboga haziendi kununuliwa supermarket tu, mboga unaweza ukazalisha ukiwa nyumbani, si ndio? Na vyakula unaweza ukavitengeneza ukiwa nyumbani. Kwa hiyo kwamba kilimo sasa hizi sasa tufahamu kwamba sio tu itakupa chakula, lakini pia ni ajira. Imagine kuna hoteli ngapi ziko mjini. Ukitoa hizi mboga ukaenda kuwapa kwenye mahoteli, si unapata pesa? Lakini kuna watu wako nje ya nchi wanataka vyakula kutoka kwetu. Kwa hiyo unaweza ukatoa hizi mboga ukaenda kufanya nini? Ukawa umetengeneza ajira. Lakini pia mifugo ni muhimu. Kwa mfano mtu anayefuga kuku, unafahamu kuku akianza kutaga mayai, ukimpa hizi mboga za majani, kiini cha yai kinakuwaje? Makofi kwenu kwanza, mmetisha. Kiini cha yai kinakuwa cha nini?
Njano.
Kwa ukienda kununua yai, ukila, alafu kiini kisipokuwa cha njano, hapo umepigwa. Sisi tunataka protein. Sasa hiyo protein unaipata kwenye weusi, tunataka iwe yellow, sio? Kwa hiyo mmeshaona manufaa ya nini? Ya mboga za majani. Mimi nataka mwalimu hapa, kama kuna uwezekano, mweke na banda ya sungura. Fuge na sungura, vijana wajifunze mbinu mbadala za kuweza kudhibiti baadhi ya wadudu, si ndio? Nani kwa sababu nafahamu natoka sehemu tofauti tofauti. Nani anafahamu njia nyingine ya asili ya kuweza kuwafukuza wadudu kwenye bustani bila kutumia dawa za dukani? Nani anafahamu njia moja hapo? Naam, karibu. Mkojo wa sungura, wao, makofi kwake. Na mwingine anayefahamu? Hamna ambaye amefika kwao akaona hata bibi yake au mama yake kaeka majivu juu kafanya nini? Hamna hata mchana kitu kama hicho. Naam, majivu. Wao, makofi kwake. Majivu pia jamani, sio? Lakini tutawafundisha kwa sababu tunafahamu hizo ni mbinu pia ambazo zinapunguza gharama. Ni kweli tunaitoa dawa dukani, ni mazuri, inatakiwa tuyatumie, lakini lazima tufuate utaratibu. Imeandikwa siku 7, sio? Ndio uvune. Sasa kama umepiga leo afu ukivuna kesho, ina maana unakula nini? Inatakiwa Ufuate maelekezo. Nyinyi sio kwa sababu ni wasomi, hichi kitu mnakifanya shuleni, kienda nyumbani mtawafundisha wazazi kwamba baba, hii dawa imeandikwa siku 7, tukivuna kesho tunakuwa tumevuna sumu, siku hazijaisha. Elewa? Sasa hizi mnafahamu tuna magonjwa mengi sana, figo, ini, moyo, sukari, lakini magonjwa hayo kwa asilimia 80 yanasababishwa na ulaji wetu. Tunakula sumu, ndio maana tumesema you are what you eat, si ndio? Yaani unachokula ndio matokeo yako. Ukila vizuri utakuwa vizuri. Kwani wewe unataka uniambie kama asubuhi unaamka unakula chapati 8, mchana nyama choma, si jioni bia nyingi na nini, mwisho wa siku utakuwa na nini? Tambi, alafu na mazoezi ufanye, si ndio? Mimi naamini lakini nyinyi mnapata muda wa kufanya mazoezi.
Ndio.
Kwa sababu ili mwanafunzi uweze kuwa punctual, naamka asubuhi kwanza, sio? Si mnatoka nyumbani?
Ndio.
Sasa nyinyi mtakiwa muwe watoto wazuri. Mtakiwa uoneshe wazazi kwamba mimi nimepata elimu. Asubuhi wewe ndio unakuwa wa kwanza kuamka kabla ya kuja shuleni. Unatakiwa surprise kama ulikuwa ufanye hivi. Fagia uwanja pale na nini, panga kila kitu. Mama akiamka aseme kweli hapa nina jembe, si ndio? Lakini ukirudi kabla ya kufanya vitu vingine, wasaidie pale. Ukitulia unasoma, hamna mtu atakutuma. Sasa wewe umekaa, mama anakwambia umekaa unaweza kusoma, anambia nenda kanichukulie ni kitu fulani dukani, nenda kachukue sini jikoni. Lakini kumbe kuna haja ya kufanya vile vitu kabla ya kutulia kwanza kusoma, si ndio?
Ndio.
Mimi niwapongeze, ifuatieni elimu vizuri. Naamini nyinyi mtakuwa msaada kwa watu wengine. Mwalimu, mimi nawapongeza sana. Kwa hiyo tutakuja tutaweka rebo vizuri, mtakuwa mnasoma hivi vitu viweze kukaa kwenye mind zenu. Mtazijua pia herbs tofauti tofauti. Sisi tunaitwa Kilimo Halisi. Nyie simu hamtumii, mkianza kutumia baadaye mtakuja kutuona. Nyie simu hamtumii na mruhusiwi kutumia simu. Simu nyie mtakuwa mtumie simu ya mama. Asante sana.
Asante na tunashukuru kwa elimu yako nzuri.
Yes.
Tuendeleza kuwa majumbani mwetu.
Wewe asante sana. Asante. Asante, sitakuja.